Pia na jinsi ambavyo mambo yangu nilivyoweka vizuri, naona kila kitu kimekaa sawa. Yule mwanamke tumeongea vizuri, tumeelewana, na kwa jinsi ambavyo namuona ananipenda, na mimi nikaona sio mbaya. Alafu kingine kitu ambacho nimefurahi zaidi, si nimeanza naye muda mrefu, sio kwamba nimeanza naye siku mbili hizi, hapana, muda mrefu, yani karibia mwezi wa tatu niko naye kwenye mahusiano.
Yaani kuelewana wewe na yeye ndio jambo kubwa. Mimi nashukuru na nimefurahi hilo. Sasa ulikutana naye wapi huyo binti? Na kwao wapi? Kabila gani? Dini gani?
Yule dada yule anajiita Mima, jiita Mima Utamu. Sababu yule nimekutana naye nani yuko vizuri tu, mweupe hivi, mweupe, na jinsi anavyoonekana sio mrefu sana, ila ni kwa sababu hata picha zake ukiziangalia hivi sio mfupi, sio mfupi, alafu ni mweupe hivi. Yaani hata kama tuseme anatumia filter lakini haiwezi kuwa vile. Yule pale original yake ni mweupe. Alafu yule kwa sababu yule pale unajua, unajua sasa hivi dunia kama kijiji, sio lazima mtu eti umuone hivi eti kwa macho ya nyama eti physical hivi. Ah. Yule pale yule si nimekutana naye Facebook. Ila tuna mahusiano mwezi wa tatu, kwa hiyo namjua vizuri kwa sababu tunapigaga story.
Eh, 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 eh. Kwa ina maana hata live hujawahi kumuona?
Bado sijawahi kumuona live, sijawahi kumuona.
Eh. Mhm. Sawa.
Ila sasa live si hivi hivi, unajua mtu anapopiga picha na live, wewe unataka kuniambia mimi nikijipiga picha hapa na ukinikuta live nabadilika?
Kwa hiyo baba yake anaitwa Utamu.
Sasa ya majina tu ya mitandao hizi ya amsha, unajua kuna kajina fulani hivi mtandaoni unaweza ukafanya ili utengeneze chachu uwe na mashabiki. Ili uwe na mashabiki wa kutosha hivi ndio kaja kajiita hivyo. Sababu mwenyewe hata nilipomuuliza akaniambia yeye jina lake tu mafansi wake wanalipenda, nikasema sio mbaya. Mzuri, mzuri. Mzuri, hata nikimleta hapa mwenyewe unasema yes, mdogo wangu ana kitu.
Sasa ndo umlete nimuone. Mimi huwezi kuniambia na mimi nimuite sijui nani Utamu, huyu atakuwa na jina la baba yake alozaliwa nalo. Hilo jina Mima huko mitandaoni, huenda akawa na jina lake kabisa. Mtu unapotaka kuoa, unakuwa serious na kitu ambacho unataka kukifanya. Hayo sasa wewe unaleta masiara. Sijui wewe umepimaje, sijui wewe umeonaje. Lakini kwa mimi ningetamani wewe ujue yule nyumbani kwao na kila kitu kumuhusu yeye, kumuona mtandaoni haitoshi.
Yule pale picha zake jinsi anavyopiga, yani jinsi anavyoposti picha zake, mazingira yake, anaweza akawa kama sio Morogoro, Tanga Tanga hivi. Yani ni mazingira fulani hivi. Yani ni mazingira fulani hivi kwa sababu unajua hata nani, kwa mfano mtu akiwa Mbeya akijipiga picha, si unajua Mbeya nyumba nyingi za matofali za kuchoma zile. Mtu mazingira fulani hivi ana uoto wa kijani sana. Kwa hiyo ile picha yake inaonekana kama sehemu fulani hivi zina karibu na bahari. Kama sio Tanga hivi Zanzibar Zanzibar.
Kwa hiyo ndo tayari wewe umeshajiridhisha kwa hilo. Ushajua kabila yake kupitia picha kwa sababu mweupe.
Tuna naniu. Ngoja sister. Yule pale nikisha nani ukishafanya kila kitu process zote, kwa sababu yule pale kaniambia tu mimi hapa ndo ananisikilizia. Mimi nikisha kuwa nimeweka kila kitu sawa, muda wote anakuja. Kwa hiyo kuhusu kumjua si babake nani, kuhusu kujua sijui umri wake, kuhusu kujua nini. Yaani yote tunaweza tukajua haraka za nini. Mtu anakuja anavyokuja hapa ndo tunamuuliza, ehe, baba yako nani, nani nani, majina yako matatu, ukoo wenu. Mbona simple sasa hivi sio lazima eti mtu umuoe eti kwa sababu kabila fulani. Sasa hatuolei kabila. Unaoa mtu ambaye unampenda, haijalishi kabila lake, haijalishi dini yake. Dini si vitu tu ambavyo mtu ukizaliwa ukizoea upande fulani unazoea, unahamia huko, ukizoea huku unahamia huko. Dini sio issue.
Sawa, kwa kuwa mwenyewe unaona sawa, mimi sikupingi kwa sababu wewe hayo maisha ambayo unaanza kuyatengeneza, wewe ndo unaenda kuyaishi. Sasa wewe umejipangaje? Mtaishi wapi?
Ehe. Hapo. Umeona? Kwa sababu
Maanake sije kukuona unadunduliza kununua chochote, upo tu na kuona, sije kukuona una mishemishe yoyote. Kwa hiyo sasa unanishangaza.
yule pale akija, sawa, kwa sababu kwanza Kitu ambacho mimi nimemwambia kwanza nani waje, kwa sababu hapa alikuwa anasema tu kwamba kama vipi nifosie nauli, sababu hapa ananisikilizia mimi nimtumie nauli. Nimtumie nauli. Ushaona bwana? Nikasema basi sio mbaya, ngoja niongee na sister pale. Niongee na sister kile kitu kwa official. Sasa wewe faida utakayopata ni moja. Kwanza kabisa wewe utakuwa una relax, yeye atakuwa anakusaidia saidia kazi za nyumbani. Ushaona? Kupika, kuosha vyombo na nini. Kwa hiyo unakuwa ni sawa sawa tu kama yani kama nani, yani tofauti na ile kwa mfano unawaza hapo kumleta mfanyakazi wa ndani na nini nini, lakini sasa yule sio mbaya. Yule mimi namuoa anakuwa kwanza mke wangu, afu pili anakuwa na faida kwa sababu kwanza anafanya kazi za ndani, lakini pia tuna siku yote unaweza kupata anti yako pale akazaliwa. Kwa hiyo unakuta tuna
Yaani kwamba atakuwa anakaa ananifanyia mimi kazi kwa vipi? Yaani kwamba mtoke huko mnapotoka mnaishi, aje mimi kunifanyia kazi sijakuelewa, labda mimi kichwa changu kizito.
kwa sababu mimi pale sina chumba changu.
Wapi?
Kile chumba kile kule cha kule mwisho. Kwa hiyo sasa kwa sababu sisi hatuna vitu vingi.
Humu ndani.
Kwa sababu anakuja tu na begi lake la nguo, hawezi kusafiri na vitu. Na mimi kama hivi basi tunatulia. Kwa hiyo anavyokaa hapa, kwa sababu atakuwa anafanya usafi hapa, atakuwa anaamsha watoto, anapeleka shule, anapeleka stand hapa wakapande daladala waende shule. Kwa hiyo wewe unakuwa tayari sasa hapo una enjoy. Umeona sana kupunguzia mzigo ule kuamka asubuhi kuwapeleka watoto shule, si kuwapeleka watoto wakapande pikipiki, wanakuwa anaamka yeye sasa, anakuwa anakusaidia.
Unajua Musa, unavyoongea kana kwamba unaongea stori za kwenye vitabu. Hujihisi the way unavyoongea kama yani kitu ambacho hakiwezekani, unaona tu kawaida kwa sababu wewe unalala unaamka.
Yaani kwamba haiwezekani kivipi? Kwa sababu nyumba si hapa, nyumba si yetu hii. Umeona? Wewe chumba chako hiki na
Nyumba hii yetu ya baba yetu, nyumba hii ya watu. Kesho na kesho kutwa hapa mimi naitwa jina jingine, watoto wanaitwa ubini wa mume wangu, si ndivyo? Leo kesho kutwa nimeachwa, watoto nawaacha, narudi Morogoro. Hapa kwa nani? Kwa watu. Nipo kwa sababu ya hiyo nimeolewa. Yaani udugu wa kitandani, lakini sio ndugu kusema ndugu.
Sasa wewe sio tayari ushazaa naye, mtu anakuachaje na watoto?
Nisikilize nikwambie.
Mtu haya hata kama akikuacha haya. Watoto hao mimi lazima waniite mjomba, tu tayari undugu umeshaunganishwa. Yaani hata afanyeje? Yaani kiufupi hata afanyeje? Alafu sisi wenyewe hapa lazima utakuwa na hisa. Kwa sababu gani? Hata ikitokea nyumba inauzwa, sisi wenyewe lazima tupate kwa sababu tuna watoto. Watoto hao unataka kuniambia hamna mimi watani haya kwa mfano ukiachika hapa mimi hawaniiti tena anko. Sinaendelea kuniita anko. Na hata ukiachika, wewe kama unaweza kuondoka, mimi kwanza ndio naondoka kule, mimi sinaendelea kubaki na maanko nakaa nao hapa.
Musa, hebu kwanza usijitoe akili. Maana naongea taratibu hata unielewi. Hebu usijitoe akili. Wewe unakaa humu ndani kwa shemeji yako. Mimi nimeolewa. Ulete tena na mke uoe uishi naye humu ndani. Kweli wewe unaona sawa? Au unaona kwa sababu tu unakula ugali wa bure wewe unaona sawa, umeona tu ulete na mwanamke uishi naye.
Kwa mimi nakula ugali wa bure. Lakini mimi nakula ugali wa bure wakati mimi naangalia watoto muda mwingine nawavaisha kiatu cha shule hapo nasema mimi nakula ugali wa bure. Kwa hiyo sifanyi kazi.
Ndo kazi wewe umeona kazi.
Sitoagi buibui mimi muda mwingine ndani. Kwa hiyo kazi nifanyeje, ninyanyue nyumba hii? Sifagiagi mimi muda mwingine.
Sijakwambia unyanyue nyumba. Sio utaratibu wa maisha ya kibinadamu ya kawaida. We mimi nimeolewa na wewe ulete mke hapa hapa. Inakuwaje?
Mimi nilijua.
Hata huyo mwanamke yenyewe akijua kama nyumba yenyewe anaishi kwa shemeji yake, hawezi kukubali kuolewa.
Mimi nimemwambia akasema sio mbaya. Mimi nimemwambia kila kitu akasema sawa sio mbaya.
Huyu kweli kweli huyu mmepatana.
Wakati mtu kakubali kila kitu.
Huyo naye hajafikiria sana. Au hujamwambia kumuoa, umemwambia tu mje kuishi.
Yaani yule anakuja huku na kwa sababu akija huku mpango wetu si lazima nimpe mimba. Sasa akimpa mimba si tunakaa wote. Sema mimi nishajua.
Jipange kwanza, usikurupuke kuoa kama hujajipanga. Unatakiwa kwanza ujipange, ujue unampeleka wapi huyu mwanamke, mnaishi wapi, mzunguko wako wa pesa, unatafutaje hela ndo uoe.
Mimi nishajua. Mimi nilijua. Mimi najua sipendwi kwenye familia. Umeona? Na mimi kwa sababu mimi sina kitu, nyinyi ndo mna kitu, haina shida. Mungu aliyowapa nyinyi ndo akaninyima mimi.
Sasa ndo ung'ang'anie kuishi kwa watu na mkeo? We vipi?